Salimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus Christ.
Imekuwa ni muda mrefu sasa
It has been a long period of time since we've met in this place
tangu tumekutana mahali hapa kwa habari ya kutoa jumbe mbalimbali
concerning prophecies
zinazohusu taifa letu zuri sana, taifa la Tanzania.
and messages concerning our nation, the nation of Tanzania.
Na si kwa sababu
And it is not because
tulitamani iwe muda mrefu,
we have desired not for it to be a long period of time,
lakini ni kwa sababu haturuhusiwi kusema kama Mungu hajasema.
but it is because we are not allowed to speak before God allows us to speak.
Kwa hata Mungu angekaa kimya muda mrefu, na sisi tungeweza kukaa kimya.
So if God went quiet, we also went quiet.
So kinywa cha mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii
A mouth of a man of God that is a prophet,
hufunguka pale tu Mungu anapozungumza.
it is only open when the God speaks.
Maandiko yanasema ya kwamba Mikaya akamwambia mfalme ya kwamba lile tu Bwana atakalosema nami ndilo nitakalolisema.
The scripture says, Micah, he told the king, only that the Lord will speak to me, it is what I shall speak.
So kwa lugha nyingine ni kwamba nabii haruhusiwi kusema chochote kama kinywa cha Mungu kipo kimya.
In other language, it's a prophet is not allowed to speak anything unless a mouth of God speaks.
Ukimya wa Mungu juu ya maisha yetu ni ukimya wa nabii pia hapa duniani.
The silence of God in our life, it is also a silence of a man of God, a prophet here on earth.
Bwana akifungua kinywa chake kuanza kuzungumza,
When the Lord opens up his mouth,
haitapita muda utamwona nabii amesimama anazungumza.
it won't pass a time and you'll see a man of God, a prophet speak.
So napokuandaa katika kipindi kama hiki, chukua nafasi, share na ndugu yako, na niweze kusema kwamba hili ni kusanyiko la kuweza si tu kuomba,
As I am preparing in this program, take this opportunity, share this link,
na tunaweza kusimama mahali hapa kuweza kuomba pia lakini pia ufahamu ni moja ya silaha kubwa sana katika kuweza kumshinda adui.
and we're here to pray, but also to understand this one among the weapon that we can use to fight against the enemy.
Naomba nikuombee kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ni ibada maalum sana kwa habari ya taifa letu.
I want to pray for you. Father, in the name of Jesus Christ, this is a special service, very special, concerning our nation.
Asante kwa sababu ya kuweza kutumia kinywa changu kuweza kusema na ndugu huyu ananitazama, pengine kiongozi huyu ananitazama,
Thank you because of your using my mouth to speak to whosoever that is watching me right now, to the leaders that are watching me,
lakini pengine pia mwanasiasa ananitazama,
to the politicians that are watching me,
lakini pia Mtanzania mwenzangu ananitazama.
and to my fellow Tanzanians that are watching.
Weka moyo wa kujali ndani yake
Put a heart of caring in them for the benefit of this country.
maslahi ya taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wako wengi ambao wanaamini katika maisha yao binafsi, wanaamini wakiwa salama wao inatosha, lakini umesema wazi, kautakieni amani mji ule
There are so many people that they believe in their personal lives. They believe only if they are safe, it is just for them. But you have spoken openly that we should seek peace for that city that has been put into slavery.
mliochukuliwa kwa watumwa, maana kwa amani ya mji ule na ninyi mtakuwa na amani.
Because by peace of that city, we will also have peace.
Tunaiombea Tanzania, tuombea viongozi wake wote, bodi mbalimbali zenye maamuzi katika taifa hili la Tanzania.
We are praying for Tanzania. We are praying for all the political leaders and all the boards and all the councils in this country of Tanzania.
Nenda ukawatumie watakaposikia ujumbe huu kufanya maamuzi sahihi katika jina la Yesu Kristo.
Go and use them. When they hear this message, let them make the right decisions in the name of Jesus Christ.
Fungua moyo wa mtazamaji anayetazama aweze kuelewa kile ambacho anazungumza,
Open up the hearts of those that are watching so that they can understand what I am speaking.
hata kama kitakuwa kimefungwa kwake,
Even if it will be bound to them,
macho yake yape nuru ya kuweza kuelewa kinachoendelea na kuweza kuomba kwa kuzuia ama kuruhusu mapenzi ya Mungu uliyoandaa kutokea katika taifa hili.
let their eyes have received light to understand what is going on and to be able to pray or to block or to allow the will of God that is upon to happen in the country of Tanzania.
Ninaomba haya nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo,
I pray and believe in the name of Jesus.
amen.
Amen.
So Bwana kubariki sana wewe unaweza kutazama mahali hapa.
So may the Lord bless you, those of you that are watching.
Na nianze kusema kitu kimoja kwamba
Let me begin by saying something.
ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu unaoonekana kwa macho, damu na nyama, na siku zote nauita ni ulimwengu wa udhihirisho.
The world that we live in, it is the world that is seen in the eyes of the flesh and blood. And we call it the world of manifestation.
Lakini Mungu hakai hapa katika ulimwengu wetu.
But God does not live here in this world.
Kuna mahali Mungu anakaa na ni ulimwengu usioonekana.
There is somewhere else God lives, and that is the world of the invisible.
Kumbukumbu 29:29 anasema ya kwamba mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
Deuteronomy 29:29, it says, the mysteries are of God, but the revealed things are of us and our generations.
So niko hapa kukupa mambo yaliyofunuliwa
So I am here to tell you the things that are only revealed, that I have got a chance to see in the realm of the spirit that is not seen.
ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuyaona katika ulimwengu usioonekana, na utakapoweza kuyasikia unapaswa kuyafanyia kazi.
And when you hear this, you're supposed to work on it.
Mbali na kwamba Mungu anazungumza katika namna ya siri,
Apart from God speaking in a way of mystery, mysterious, the scripture says
maandiko yanasema kwamba Ingawa wanadamu wanapewa yaliyofunuliwa,
Even though mankind receive what is revealed only, but here on earth, there are among mankind
lakini hapa duniani wako miongoni mwa wanadamu wenzetu ambao mara kadhaa wamekuwa naalikwa na Mungu katika ulimwengu wasioonekana,
that they have been invited by God himself in the realm of that is not seen,
wakaweza kusikizishwa na kuonyeshwa baadhi ya mambo ambayo mwanadamu hakuruhusiwa kuweza kuyaona.
and they were able to listen and to see some of the things that a mankind are not allowed to see.
Paulo anasema hivi ya kwamba alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, akaonyeshwa mambo
Paul is saying he was taken to the third heavens, and he saw the things, and he heard the language that no other mankind was allowed to hear or to speak.
na akasikia lugha ambayo hakuna mwanadamu aliyeweza kuruhusiwa kuizungumza. Kwa unagundua ya kwamba Biblia iko wazi kabisa ya kwamba ulimwengu wa wanadamu unaongozwa na ulimwengu wa kiroho.
So you realize that the Bible is very open. The world of the mankind, it is led with the realm of the spirit.
Na Biblia inasema ya kwamba siri za Mungu ziko kwao hawa mchao Mungu.
And the Bible also says, the mysteries of God, they are upon only those who fear the Lord.
Kwa hiyo hata unanitazama, ukiamua kuwa sehemu ya hawa wanaomcha Mungu, utashangaa sana.
So even you that are watching, if you decide to be part of those who fear the Lord, you'll be amazed.
Utaanza kuona siri za Mungu zinaanza kufuata.
You're going to see the mysteries and the secret of God following you.
Wakati watu wanasubiria taarifa za habari, utaweza kupata vitu ambavyo pengine taarifa ya habari haijakusema.
While people are waiting for the news, you will be able to receive the things that even the media cannot even speak.
So ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana aweze kukupa masikio ya kusikia
So I am praying for you in the name of Jesus, for the Lord to give you the ears of hearing and understanding in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo. Kila chenye mwili hapa duniani kina roho, na kila tukio unaloona hapa duniani huo ni mwili wa tukio,
Anything that is a flesh here on earth, it has a spirit. And every event that you see on earth, it is the flesh of that event.
lakini kila mwili wa tukio una roho ya tukio.
And every flesh of the event, it has the spirit of that event.
Sasa roho ndiyo huanza
Now, the spirit starts
kabla ya mwili haujaweza kuonekana.
before the flesh is seen.
Kama vile mwanadamu alivyoumbwa katika roho kabla hajadhihirishwa katika mwili, ndivyo matukio duniani huanza kutokea katika roho kwa mara ya kwanza, na pia huja kudhihirishwa duniani kwa mara ya pili.
As a mankind was created in the spirit, before he was manifested in the physical world, it's the same way the events on earth, they begin to happen in the spirit for the first time. And then they become manifested on earth in the second time.
Na kwa kusema hivyo, wakati tunaelekea katika tukio kubwa la uchaguzi,
And by saying so, as the time that we're going to the national election, in the realm of the spirit, this election has been done already.
rohoni uchaguzi ulikwisha kutokea na tayari mambo kadhaa yalikwisha kutokea,
And some of the things have already happened.
na baadhi yao hayo mambo yameanza kutokeza, yameanza kujidhihirisha.
And among those things, they have been manifested. They have begun to manifest.
Baadhi yenu mtaanza kuyaona, lakini yana umri mrefu tayari katika ulimwengu wa kiroho yalikwisha kutokea.
Some of you will see. They have a long period of time in the realm of the spirit. They already happened before.
Na kwa sababu yametokea rohoni, watu wa rohoni wameyaona hata kabla haijatokea.
And because they have happened in the spirit, the people in the realm of the spirit, or spiritual people, they have seen it, even a way before they happened.
So baadhi ya mambo haya nitakayoyasema, yamkini mengine umeyasikia au mengine hujasikia.
So among those things that I shall speak, probably some you've heard, or some you've not heard.
Na kwa nini sikusema mapema?
And why did I say early?
Ni kwa sababu sikupewa kibali cha kusema, hata kama ingetokea miezi mitatu iliyopita, na alisubiri Bwana nipe kibali.
It is because I did not have the permit to speak, even if they happened few months ago. I was waiting for the Lord to give me a command.
Na itambuliwe ya kwamba message hii, itambuliwe kwamba message hii inakulenga wewe
And this message, let it be known, this message, it is emphasizing and that focus on you to stand on your position as a Tanzanian, to pray.
kusimama katika nafasi yako kama Mtanzania kuomba. Najua kuna watu ambao wanasema tumechoshwa na maombi,
I know there are people that they are saying they are fed up with the prayers.
tunataka sijui action.
They want actions.
Kila mmoja ameitwa kwa namna yake.
Everybody has been called in their own way.
Kama Bwana amekupa uwezo kuchukua action, then simama katika assignment yako.
If God has given you ability to do an action, then stand in your assignment.
Wale ambao Bwana ametuita kuomba, tutasimama katika assignment yetu.
For those of us that the Lord has called us to pray, we are going to pray in our assignment.
Kwa hiyo usilazimishe wale ambao wamepewa jukumu la kuiombea Tanzania waache nafasi zao.
So do not force. They think that they have the duty to pray for this Tanzania. Let them pray in their position.
Wale, namaanisha usilazimishe wale tuliopewa nafasi ya kuombea Tanzania tuyaache majukumu yetu na tuingie kwenye majukumu yasiyotuhusu.
I mean, do not force those that have been given a chance to pray for Tanzania to leave our duties and to come and to enter into the duties that are not for us.
Kazi yetu ni kuombea taifa la Tanzania, sawa na kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Our job is to pray for the nation of Tanzania. In Isaiah 62, from verse 6, he said, I have put the watchers, the guides upon this wall, O Jerusalem.
Anasema hawatanyamaza usiku wala mchana.
They will never go quiet, day or night.
So kama nimepewa nafasi ya ulinzi, katika taifa la Tanzania.
So if I've been given a Chance of protection upon the country of Tanzania, the nation of Tanzania.
Kazi yangu ni kukaa kwenye ukuta.
My work is to stand on the walls.
Nitayaona baadhi ya mambo, nitapiga kelele kwa mtu aliye kwenye mlango
I shall see among the things, and I shall shout to the one that is upon the door, that there is somebody that is coming, whether good or bad, open the door or close the door.
kwamba kuna mtu anakuja, ni mwema au mbaya, fungua mlango au funga mlango. Na kazi yangu kama mlinzi, sipaswi kutoka kwenye lindo na kwenda kukimbia mtaani, ila mimi nitapaza sauti na nitaweza kutangaza.
In my work as a guard, I am not supposed to get out of my post and go to the street, but I shall scream and raise my voice, and I shall declare.
Maandiko yanasema kwamba nenda ukaweke walinzi na wayaonayo
The scripture says, go and put the guards, and the things that they see, let them declare.
wayatangaze. Kwa hiyo hapa nimesimama kuyatangaza baadhi ya mambo ambayo nimeamriwa kuyatangaza.
So I am standing here to declare some of the things that I've been ordained to declare.
Bwana kusaidie wewe uliye mlinzi kama mimi, na wewe uliye na majukumu mengine katika nchi, uliye katika nafasi ya maamuzi katika nchi, na raia wa kawaida, na kila mmoja uweze kufanya assignment yako.
May the Lord help you. Those that are guards like me, and those who have duties in this country, in the position of authority and decision on this country, and a normal citizen, and everyone, for you to do your assignment.
Lakini katika yote kumbuka thamani kubwa ya taifa Tanzania na neema ya Bwana ambayo imelifunika.
And all in all, remember the value of this nation of Tanzania and the grace that has covered us.
So nitaanza kwa kuweza kusema machache yale ambayo Bwana ameweza kunionyesha, na nitaanza kwa utangulizi kabisa.
So I shall speak few that the Lord has shown me, and I'll begin with the introduction.
Jambo la kwanza, nalijiona nipo kwenye moja ya kikao kikubwa,
The first thing, I saw myself in one of a meeting,
mfano kikao kile ambacho niliwahi kuisema kipindi cha kwanza, na katika hicho kikao naliona baraza la manabii
in a resemblance of that meeting of the first one, and that meeting, I saw a council of prophets,
na niliona watumishi wa Mungu wakiwa ndani ya hilo baraza.
and I saw the men of God in that council.
Baadhi nilikuwa siwafahamu, lakini baadhi nilikuwa nawafahamu.
Some I did not know, and some I knew them.
Na mmoja wapo nilimuona mtumishi wa Mungu ambao wengi wanamfahamu.
And one among them, I saw a man of God that a lot of people know him.
Nalimuona Mwalimu Mwakasege, nikamuona pia mtumishi wa Bwana Rolinga na baadhi ya watu wengi ambao siwezi kuwataja.
I saw Mwalimu, a teacher Mwakasege, and also a man of God, Lolinga, and some of the people that I cannot mention them.
Na katika hicho kikao naliwaona wakiwa busy sana kuandika, na kwa sababu ya kuandika kwao kulikuwa na mmoja ambaye mfano wake haukuwa kama mwanadamu, alikuwa anaandika na alikuwa anazungumza katika ubao mweupe sana.
And in that meeting, I saw them, they were very busy. And because of being busy in writing, there was this one that his example was not like a man. He was writing and he was speaking upon the whiteboard.
Then nikaona nimesimama,
Then I saw myself standing.
akawa ameniambia, haya ambayo unayaona katika chumba hiki, nenda ukatangaze na ukawaambie waombaji ule mwisho umekaribia, waweze kusimama kubadilisha matokeo na kusababisha matokeo yanayopaswa kutokea.
And then this man told me, the things that you see in this room, go and declare and tell the intercessors that the end is near for them to stand, to change the results and to cause the results that are supposed to happen.
Baada ya hapo naliona kile chumba kimefungwa, watu wakatoka kwenye kile chumba.
After that, I saw that room being closed. People get out of that room.
Then nikawa nimetokea kwenye eneo jingine la uwanda,
Then I appeared to the other area, the open fields.
ulikuwa ni uwanda wa nje, na katika uwanda wa nje niliona ni eneo lenye moyo wa nchi.
It was the open fields of the outside. And that open fields on the outside, it was the area that had the heart of the nation.
Katika lile eneo naliona chemchemi za maji mengi sana na majani ya ukijani kibichi, kiasi ambacho hakukuwa na jani lililonyauka.
On that area, I saw the springs of waters and the green pastures, to a point that there was no single leaf that was
Katika eneo lile
well in that area.
naliona utajiri mwingi sana, naliona chakula kingi sana, na kile chakula kilitosha kuwalisha taifa zima la Tanzania.
I saw great wealth and riches. I saw a lot of food, and that food, it was enough to feed the whole country of Tanzania.
Lakini jambo la ajabu sana,
But a strange thing is that
wakati nategemea kuona yamkini watu wakigombania lile eneo,
as I was expecting to see people fighting on that area, I did not see a lot of people.
sikuona watu wengi, naliona watu wachache sana, na nakumbuka idadi yao, walikuwa watu 7 peke yake ambao walikuwa kwenye lile eneo, na katika mikono yao walikuwa wameshikilia mundu ya kuvunia, mundu mfano ile ya kuvunia nini, mpunga, siko.
I saw only few people, and I remember their numbers. There were only 7 people that were on that area, and on their hands, they were holding a sickle. Yes.
Yes. So nikaona wameshika mundu mikononi mwao na walikuwa tayari kuweza kuvuna.
They were holding a sickle, and they were ready to reap.
Nikaona wanavuna yale majani,
And I saw them harvesting those leaves, those green pastures.
majani mengi sana, wakawa wamevuna theluthi ya yale majani
They were reaping third of that green pastures on the heart of Tanzania.
katika moyo wa Tanzania. Na nikaona kile walichokivuna wanaweka kwenye mifuko yao wale watu 7.
And I saw what they reaped. They are putting it on the sacks, those 7 people.
Nikawa ninauliza, kwa Kwa nini mnavuna hicho mnachokivuna?
Then I was questioning, Why are you harvesting what you're harvesting?
Na ni kwa ajili ya kitu gani hicho mnachokivuna?
And for what purpose?
Na unisikie kwa makini sana.
Now listen to me very carefully.
Sasa wakati wanavuna yale mambo, alitokea mtu mmoja akaanza kuniambia, hawa ni watu wachache katika kundi kubwa la watu wengi Tanzania
As the time that they were reaping those green pastures, then one man appeared and he told me, these are few people among a great group of people in Tanzania that
ambao wamefanikiwa kupaingia mahali penye moyo wa nchi,
they have been successful to enter a place that is a heart of a country.
na kwa sababu ya nafasi yao ya kuingia
And because of that position of them to enter,
wamesababisha baadhi ya vitu
they have caused among the things in this country to happen.
katika taifa hili kuweza kutokea. Na nikaona kile ambacho amekivuna, ile sehemu ya majani
And I saw what they've harvested, that part of those green pastures, it turned and be a lot of money, a lot of money, a lot of money.
yaligeuka na kuwa ni fedha nyingi sana, fedha nyingi sana, fedha nyingi sana. Na nikaona wanasema ya kwamba tumeziandaa kwa ajili ya tukio kubwa
And I saw them saying, we have prepared for a great event this year that is supposed to happen.
mwaka huu ambalo linapaswa kutokea, na yale ambayo yalitokea yanakwenda kusababisha mambo makubwa katika taifa hili.
And the things that have happened, they're going to cause great things in this country.
Nikamwona mmoja kati ya wale watu
I saw one among those people that they were reaping those green pastures.
aliyekuwa na yale majani, na akaniambia,
Then he told me,
hakuna jembe
there is no
liwezalo kufanya kazi pasipokuwa na mpini. Eho.
hoe that can do any work without its.
Na akasema kwamba wapeni miradi mingi
And they have said that give them a lot of projects
ili fedha waweze kuzileta kwangu.
so that they can bring money to me.
Na huyo niliyemuona
And that one that I saw,
alikuwa ana asili ya Kisomali
he was an Ethiopian.
na alikuwa amesimama katikati ya nchi ya Tanzania,
And he was standing on the country of Tanzania at the center.
na aliona eneo linaitwa Tabora.
And I saw the area called Tabora.
Na nitaongea kwa mafumbo, ila mwenye akili unisikize kwa makini sana.
I will speak in parables.
Yes, alikuwa na asili ya Kisomali
He was an Ethiopian.
na alikuwa amesimama katika ardhi
And he was standing upon the land that is called Tabora.
inaitwa Tabora, na akasema wapeni miradi na pesa zake wazilete kwangu.
And he said, give them projects and the money, let them bring it to him.
Ndipo mwingine aliyekuwa na chapa katika uso wake.
The other one that had a mark on his forehead.
Okay, naomba niongee kidogo hapa.
Let me speak a little here.
Last time katika unabii nilisema
Last time in the prophecy I said,
naliona majina ya watu, nikaona herufi za namba, nikaona na alphabet.
I saw the names of people, and then I saw the numbers, and I saw alphabet and letters, and it was a country.
Moja ilikuwa ni nchi na moja ilikuwa ni NASA, na baadhi ya majina wanakumbuka watu.
The other one was NASA, and some of the names you remember.
Sasa huyu wa pili alikuwa na chapa usoni mwake nchi.
Now the second one, he had a mark on his forehead that is called a nation, or nchi in Swahili.
So huyu alikuwa na chapa
The one with this mark, he told me, remember these words that are going to happen in the nation of Tanzania, and I shall say these words.
akaniambia yakumbuke maneno haya ambayo yanatokea katika nchi ya Tanzania, na nitasema haya maneno yasikize kwa makini sana. Nchi itakapomalizika, basi litamimina mafuta yake na kuanza safari yake pole pole.
When the nation is over, the bus shall relinquish the oil.
Tarudia tena.
I shall repeat again.
Haya ni maneno anasema kwamba uyakumbuke haya maneno.
He said, remember these words.
Nchi itakapomalizika, basi litamimina mafuta yake
When the country is over, the bus shall pour out the oil
na kuanza safari yake pole pole.
and to begin the journey slowly.
Remember that words.
Kumbuka hayo maneno.
So nami nikayaelewa yale maneno yaliyokuwa yamefungwa katika unabii.
So I understood the words that were bound in prophecy, those words that they were bound in the prophecy.
Hayo maneno yaliyokuwa yamefungwa katika habari ya unabii, ya kwamba yaliwahusu viongozi wakuu watatu
And it concerns the five great leaders
na majira yao katika kukamilisha mpango wa Mungu
and their season in the completion of the purpose of God in Tanzania.
Tanzania. Akaniambia, mwanangu, yakumbuke hayo maneno matatu:
And then he told me, my son, remember these three words:
nchi, basi na polepole.
a nation, a bus, and pole pole.
Maana ndani ya basi mna pesa zimefichwa
In bus, there are monies that are hidden
kuwalisha wengi isivyo haki,
to feed a lot in
isivyo haki,
on unrighteous way.
isivyo haki. Na akanambia, ole wao waliolipanda hilo basi
And he told me, woe be unto those that they have Went upon that bus from Tabora, because indeed they will fall down.
kutokea Tabora, maana hakika wataanguka. Mimi naomba usiku wa leo akili yako isikize kwa makini sana.
I pray for you this night, for your understanding, to get an insight.
Najua baadhi wataelewa, lakini baadhi watanielewa.
I know some will understand and some will not understand me.
Lakini napoendelea unabii utakuwa clear sana na utaweza kuelewa, maana hakika itatimia.
But as I continue, this prophecy will be very clear and you understand, because indeed and surely they will happen.
Jambo la pili,
The second thing,
naliona kundi la watu waliovaa sheti kama t-shirt
I saw a group of people wearing a shirt like a t-shirt with a green color.
za rangi ya kijani. Hao watu walikuwa wamevaa t-shirt za kijani,
Those people were wearing the green t-shirt.
walikuwa wameshika mabango mikononi mwao, wakawa wakipiga kelele kwa sauti kuu,
They were holding banners, the billboards on their hands, and they were screaming and shouting in a great voice,
na walisema, hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki.
saying, "We do not want, we do not want, we do not want that person."
Nikaona wakimpitisha kwa siri
And I saw them authorizing one among the candidates in secret, so that that candidate can take a place
mmoja ya mgombea ili achukue nafasi ya ile pembe iliyokuwa imeteuliwa tayari.
of that horn that was already set apart.
Na nikasikia sauti ikisema, njoo.
And then I heard a voice saying, "Come."
So nikawa nimetoka na kuifuata ile sauti,
So I went out and followed that voice,
nikawa nimeenda nyuma ya nyumba ilionekana kuwa ni nyeupe, ni kama White House, na ilikuwa ni nyumba ya kufanyia maamuzi makubwa ya nchi.
and I went on behind the house that was white. It was like a white house, a house that concerns the big decisions for this country.
Na nikaona viti vitano vimeandaliwa, na mfano hivi viti ni kama vile nilivyoviona kipindi cha nyuma
And I saw the five chairs that have been prepared. And the resemblance of these chairs, it is the example that I've shown before
katika unabii uliotaja habari ya nafasi ya wastaafu,
in the prophets that were concerning the people who retired, the army, Freemasons, the men of God, and the great groups of businessmen and businesswomen.
jeshi, Freemason, watumishi wa Mungu na makundi makubwa ya biashara. Baadhi wanaofuatia unabii wanakumbuka. Nikaona vimeandaliwa viti vingapi? Vitano.
I saw the five chairs prepared, and I was told that upon those chairs that you see right now,
Na nikaambiwa kwamba juu ya viti hivi unavyoviona sahi ni nafasi ya wenye mamlaka
these are the positions of people with power
nyuma ya pembe zinazotakiwa kuitawala nchi ya Tanzania.
behind the horns that are supposed to rule the country of Tanzania.
Lakini viti hivi unavyoviona
Now, these chairs that you see,
wamepewa nafasi ya kupitisha
they have been given a power, a chance to authorize
na sio kuchagua.
and not to choose.
Wamepewa nafasi ya kupitisha na sio kuchagua.
They have been given a chance to authorize and not to choose.
Ile sauti iliyosema nami ikanirudia mara ya pili kusema nami, ikaniambia kwa mara nyingine, njoo.
And that voice that spoke to me, it came to me on the second time, telling me for the second time, "Come."
Nikawa nimeondoka,
And then I was taken, and I began to follow that voice.
nikaanza kuifuata hiyo sauti. Well, haya ninayoongea yanahusu sana nafasi ya nchi tunakoelekea.
This word that I speak, they concern the position of the country that we are going on.
Bwana akupe nafasi kusikia kwa makini
May the Lord give you the chance to listen
na utaweza kuombea. So nikawa nimekwenda nikaona kitabu kilichokuwa kimeandikwa yote yatakayotokea mwezi Oktoba.
and you pray for this country. So I went on and I saw a book that was written, all the things that will happen on October.
Akaniambia hapa ndipo mahali
And then he told me that this is the place
ambako nchi ya Tanzania inashikiliwa.
a nation of Tanzania is being held.
Na akaniambia kwamba andika mambo haya
And then he told me, write these things,
uwaambie wenye kuomba wasiache kuomboleza
tell the intercessors, tell them the intercessors not to cease weeping for the nation of Tanzania, because go and tell them what is going to happen, and let them remember these words that are saying,
juu ya nchi ya Tanzania, maana nenda ukawaambie kitakacho kuja kutokea, na wayakumbuke maneno haya yanayosema, aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala.
the one who has been elected, it is not the one who will be chosen, and the one who will be chosen will not the one who will win, and he who shall win is not the one who shall rule.
Nitarudia tena, kawaambie maneno haya ya kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa.
Go and tell them these words. The one who has been elected, it is not the one who will be chosen.
Kupitishwa sio kuchaguliwa.
Being elected doesn't mean you're chosen.
Na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda,
And whosoever that be chosen, he will not be the one who shall win.
na atakayeshinda si yule atakayetawala.
And he who will win will not be the one who shall rule.
Kumbuka, focus ni kutawala.
Remember the focus having dominion or to rule.
Kwa hiyo ole wake ambaye
So we woe be unto you that have settled and satisfied with the confirmations
ameridhika na amepata confirmation kwa sababu ya kupitia mchakato wa mambo niliyoyataja yametangulia.
of the process that I've spoken before.
ya kwamba anaweza kupitishwa lakini asichaguliwe, anaweza kuchaguliwa lakini asishinde, na anaweza kushinda lakini asitawale.
that you can be elected but not chosen. You can be chosen but not winning. And you can win, but you cannot rule.
Hayo maneno usiyasahau, yanayosema kwamba aliyepitishwa si yule atakayechaguliwa, na atakayechaguliwa si yule atakayeshinda, na atakayeshinda si yule atakayetawala,
Do not forget these words. That says the one who was elected is not the one who will be chosen. And he who will be chosen won't be the one who shall win. And he who shall win won't be the one who shall rule.
ila Mungu
But God
atasimama na atakayetawala.
shall stand with the one who rule.
Hatasimama na aliyepitishwa, hatasimama na aliyechaguliwa,
He will not stand with the chosen one. He shall stand with the
na hatasimama na aliyeshinda, ila atatembea na atakayetawala.
He shall not stand with the one who won, but he shall walk with the one who shall rule.
Bwana akupe hekima ya kuweza kuelewa mambo haya
May the Lord give you the understanding and wisdom to understand this.
in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Baada ya mambo haya, nikawa moyo wangu unaugua sana kwa kujiuliza baadhi ya vitu ambavyo ufahamu wangu haukuwa na akili tena.
After all these things, my heart was weeping for asking myself some of the things that my understanding could not understand.
Lakini baadaye nikawa nimeona nimeingia kwenye mkutano mwingine, ulikuwa ni ukumbi mwingine wa mkutano.
But later on, I saw myself entering in another summit. It was another hall of a whole meeting.
Watu walikuwa wamekaa wamezunguka meza, ilikuwa ni round table, walikuwa ni watu wengi sana, walionekana na mamlaka fulani rohoni na katika taifa.
People were sitting around the table. Ilikuwa ni meza ya duara. There were a lot of people. They were seen to have power and authorities in the spirit and on this nation.
So nikaona wamevaa bendera za nchi,
I saw them wearing a national flag,
na niliweza kutambua bendera ya nchi ya Tanzania,
and I could knew the national flag of Tanzania.
na wawili kati ya hao walikuwa wameshika bendera nyeupe kabisa isiyo na doa lolote,
And two among them, they were holding a white flag that does not have any spot.
na hao walionekana ni wanadamu wasiokuwa kawaida.
And they were seen as an extraordinary man.
Na katika yale maono niliweza kupasivu ni kana kwamba ni malaika.
And I perceived that they were angels.
Sisi wengine tulikuwa na bendera ya Tanzania, lakini hawa wawili walikuwa na bendera nyeupe kabisa.
Some of us were holding the national flag, but these two had the white flags.
Yes, kwa mfano ukiangalia bendera ya Israel ni nyeupe, lakini ina nini?
If you're looking at the flag of Israel, it is white, but it has a star on the center.
Ina star katikati. Lakini hii bendera ambayo walikuwa wameshika watu wawili,
Now this flag that they were holding, I have never seen it any nation having that flag.
sijawahi kuiona taifa lolote, ilikuwa ni nyeupe kabisa, haina spot yoyote, na walikuwa wameshika hawa watu wawili.
It was totally white, without any spot. And these two men were holding it.
Na mmoja kati hawa wawili akaniambia, mimi naitwa Haki,
And one among them said that I am called Justice,
nitumikae mbele za Mungu
that I serve before the Lord and on earth to defend the righteousness and the right that has been stolen.
na duniani kutetea haki iliyochukuliwa. Akaniambia, tumekuita uwe hapa ili uyasikie
And then he told me, we have called you here so that you can hear
haya yanayopaswa kutangazwa masikioni mwao wenye kusikia,
the things that are supposed to be declared upon the ears of those who want to hear.
maana hakika si kila mwenye masikio atasikia.
Because indeed, not everyone who has a ear will hear.
Mungu amejiinulia watu watatu
The Lord has raised himself three people in this time that are supposed to fight for this position of sitting upon this chair that is built upon the green horse.
katika kipindi hiki waliopaswa kushindania nafasi ya kukalia kiti kilichojengwa juu ya farasi wa kijani. Farasi wa kijani. Akaniambia wako wajumbe watatu ambao
Then he told me there are three messengers that I have lifted
naliwainua ili waweze kuifukuzia nafasi juu ya huyo farasi wa kijani, na hicho kiti cha mpanda farasi
so that they can run up after this position upon this whole green horse. And that chair of the horse rider
kiliweza kuondolewa kikafichwa.
was removed and hidden.
Na sasa nitajilipizia kisasi
And now I shall avenge myself
kama kusudi hili halitabatilishwa, maana mpango wangu wa kwanza juu ya taifa hili naliukuza ukawa mti mkubwa sana
if this purpose will not be revoked. Because my first plan upon this nation, I tended to it to be a great tree
ndani ya taifa la Tanzania, lakini wakaukata.
in the nation of Tanzania, but they cut it down.
Na mtazama, nimenyeshea mvua katika ardhi ya Tanzania.
Now look, I have put rain upon the land of Tanzania.
Mvua hii imenyesha kwa muda wa siku 40 kuanzia tarehe hii unayoona maono.
This rain has rained for from this day that I'm seeing this vision.
Mvua itanyesha kwa muda wa siku 40 na watu hawataweza kuiona.
The rain shall fall for 40 days and people will not see it.
Na pale mti ulipoweza kukatwa,
And that place where the tree was cut down,
mti umekwisha kuanza kuchipuka.
it is already rising again.
Akaniambia mti umekwisha kuanza kuchipuka na unafanya upesi sana.
The tree is rising again. And it hastened.
kukua ndani ya majuma 14,
to grow in 14 weeks.
majuma 14, na huo mti utaonekana.
14 weeks. And that tree will be seen.
Nao nisikize kwa makini sana. Kuna mvua inanyesha Tanzania, whether unaiona ama uioni, lakini mvua ya Mungu itanyesha kwa muda wa siku 40, na hiyo mvua itanyesha mahali pale pale mti mkubwa ulipokatwa, alafu mti mwingine utachipua ndani ya majuma 14 kutoka tarehe unaposikia.
There is rain on Tanzania, whether you see it or not. But it is the rain of God. It shall rain for 40 days, and that rain, it shall rain on the same area where that great tree was cut down. And another tree will arise on 14 weeks from that day that you hear.
Na baada ya majuma ya 14 huo mti utaonekana na kila mtu atauona.
And after 14 weeks, that tree will be seen, and everyone will see it.
Na hizi ni kazi za Mungu anazozifanya katika taifa ili wanadamu wapate kujua ya kwamba ni Mungu anayetawala katika falme za wanadamu.
Now, these are the works of God that is doing in this nation for the mankind to understand. It is God who rules on the kingdom of men.
So nikawa katika hali ya kushangaa,
So I was in the state of surprise.
nikawa nimechukuliwa katika eneo jingine.
Then I was taken to another area.
Ilikuwa ni chumba cha ndani.
It was the room, the inner room.
Nikaona pale juu ya mlango pameandikwa jina
Then I saw upon the door there was a name, NCCR Mageuzi.
NCCR Mageuzi. Nikasikia sauti ndani ya kile chumba.
Then I heard a voice on that room.
Ilikuwa ni mwanamke mwenye uchungu, alikuwa anataka kujifungua.
There was a woman that was in pain. She was about to give birth.
Nikaona madaktari nikana kwamba anataka kuingia, wakazuiliwa.
Then I saw the doctors as if they wanted to enter, but they were blocked.
Yule mwanamke akajifungua mtoto wa kiume,
And that woman gave birth to a son, a son.
mtoto wa kiume. Nikaona tarehe imeandikwa usoni pake, huyo mtoto aliyezaliwa ndani ya chumba kilichoandikwa NCCR Mageuzi.
Then I saw a date written on her forehead. That child was born, that son who was born, on a room called NCCR Mageuzi.
Yule mtoto wa kiume usoni pake paliandikwa tarehe 6, tarehe 6, na niliona mwaka 2013.
That son, on his forehead it was written the 6th of, the date of 6th, and I saw a year 2013, and I knew that child, it is when he was born on that room that is written NCCR Mageuzi.
Nikajua huyo mtoto ndipo alizaliwa ndani ya chumba kilichoandikwa NCCR Mageuzi. Wanisikie kwa makini sana.
Listen to me very carefully.
Ehe. So huyo mtoto alikuwa ni wa kiume, akawa amezaliwa ndani ya kile chumba.
So that son, that child was a son, and he was born on that room.
Wakamvika mavazi yalikuwa na rangi tatu:
They clothed him with the clothes with the three colors, red color, black color, and yellow color.
rangi nyekundu, rangi nyeusi na rangi ya njano. Nikaona mlango umefunguka wa kile chumba cha NCCR Mageuzi.
Then I saw a door was opened of that room that is written NCCR Mageuzi.
Yule mwanamke akatoka amebeba mtoto wake
That woman came out holding her son with the mark of number 6 upon his head
mwenye chapa ya namba 6 katika uso wake, alafu mwaka 2013.
in the year 2013.
Mara baada ya kuwa amemtoa kwenye kile chumba, wakamvua yale mavazi yenye rangi tatu, wakamvika mavazi ya kijani tupu,
After they came out of that room, they took off the clothes that had three colors, and they clothed him with the clothes that had green colors.
kijani kila mahali.
Green colors everywhere.
Nikaona tazama, mara baada ya yule mtoto kuvikwa mavazi ya kijani,
Then I saw, after that son being clothed with green colors, all that were that colors, they began to follow him, great and small, people with power and with no powers.
wote waliovaa mavazi ya aina hiyo wakaanza kumfuata, wakubwa kwa wadogo, wenye vyeo na wasiokuwa na vyeo. Wakamfuata mtoto aliyezaliwa kutoka chumba cha NCCR Mageuzi.
They followed that son that was born from that room, NCCR Mageuzi.
Huyo mtoto aliyezaliwa mwaka elfu ngapi?
That son who was born on the 6th of 2013.
2000 na ngapi? Na 13. Mkutano kwa mkubwa sana.
There was a great summit meeting,
Yule mtoto akawa na wafuasi wengi,
and that child has a lot of followers,
na wakaiinua pembe nyingine,
and they raised another horn.
na ilionekana ni ya mgombea atakayeshindana kundi tawala, lakini na kumbe mgombea huyo
It was seen as a horn of a candidate that shall run against the ruling party, but that candidate,
alikuwa ni mmoja tu.
he was just one.
Bwana akusaidie unielewe.
May the Lord help you to understand.
Bwana akaniambia huyo mtoto aliyezaliwa si wa ahadi ya Tanzania, ninamchukia, maana anajiandaa kuiondoa haki ninayoitafuta katika taifa la Tanzania, japo hatofanikiwa.
Then the Lord told me, the child that is born, he is not of the promise of Tanzania. I hate him because he is preparing himself to remove justice that I am seeking in this nation of Tanzania. And he will never be successful. He won't be successful.
Huyo mtoto yupo mpaka sasa
And that child is here until today.
na amekwisha kuondolewa mavazi
And he has been removed his clothes.
na amevikwa mavazi mengine,
And he has been clothed with another clothes.
na wengi watamkimbilia,
And many will run to him.
lakini Mungu anamchukia.
But the Lord hates him.
Baada ya hayo nikaona kundi kubwa la wana CCM wakimfuata huyo mtoto kumpa zawadi nyingi sana.
After that, I saw a great group of CCM members following that child to give him a lot of gifts.
Wakamwambia, hivi ndivyo itakavyokuwa kama utafanya sawasawa na mavazi tuliyokuvika.
And then they told him, this shall be if you will do according to the clothes that we have clothed you.
Lakini mgombea urais
But the presidential candidate,
nalimuona amebaki mmoja tu, na wengine wote wakamsindikiza alipokwenda kukikalia kiti.
I saw him remaining only one candidate, and everybody else escorted him to the place that he went to sit upon that chair.
Hapakuwa na wagombea wengi, naliona amebaki mmoja tu, na hawa waliokuwa wanadhaniwa wanaonekana,
There was no many candidates. I only saw one candidate. And those that were supposed to be seen, I saw them escorting this president to sit upon the chair.
naliona wanamsindikiza kwenda kuikalia kile kiti. Bwana akaniambia, mtazame vizuri huyo anayekwenda kukaa juu ya hicho kiti.
And the Lord told me, look careful the one that is going to sit upon that chair.
Nami nalisogea kumtazama vizuri ili yamkini niweze kumtambua
So I drew near to see so that I could understand he that will sit upon this chair.
huyo anayekwenda kukalia kiti. Naliona amejifunika uso
Then I saw him covered his face so that he won't be seen to everybody.
ili asionekane kwa kila mtu. Bwana akaniambia kwamba katika mwaka huu rais atatawala hali amefunikwa uso kwa muda wa miaka 2.5,
And the Lord told me that in that year, the president shall rule while covering his face for 2 years and a half.
na baadaye uso wake utafunuliwa ili kila mmoja aweze kumuona waziwazi.
And later on, his face will be unveiled so that everybody can see him.
Bwana akupe neema kuweza kunielewa.
May the Lord give you the grace to understand me.
Kwa miaka 2.5 atatawala hali uso wake umefunikwa, lakini baada ya miaka 2.5 uso wake utafunuliwa na kila mmoja ataweza kumuona.
For 2 years and a half, he shall rule while his face being covered. And after 2 years and a half, his face will be unfolded, and everybody shall be able to see him.
Nikaziona tarehe tatu muhimu katika mwezi wa 8
Then I saw three special dates on August
ambazo zitatajwa na matukio makubwa ya kihistoria
that they're going to be declared with a great history and the events that shall amaze a lot of people.
ambayo yatashangaza watu wengi. Bwana akaniambia katika mbio za vijiti kuelekea uchaguzi Oktoba,
And the Lord told me, in the race of running against this election in October, I left the month of August and September
nilijisazia mwezi wa 8 na wa 9 kuwa mwezi wa kutangaza mabadiliko makubwa ambayo hata walioyaanzisha hawajawahi kuyafikiria.
to be the month that I shall declare the great changes that even the one that have begun it, they have never thought about it.
Wale mnaotazama, kinabii namba 8 ni mwanzo mpya.
Those of you that are looking, in prophetic world, number 8 is the number of beginning, a new beginning.
Baada ya Mungu kuteketeza dunia nzima,
After the Lord destroying the whole world, he only left 8 people in the Ark of Noah.
alijisazia watu 8 ndani ya safina, ambao kupitia watu 8 dunia mpya ilianza.
And through those 8 people, a new world began.
Kwa hiyo namba 8 kinabii ni mwanzo mpya.
So number 8 in prophetic world, it is a new beginning.
Kwa kuanzia mwezi wa 8 panakwenda kutokea matukio ya ajabu sana ambayo yatamsaidia Mungu kutangaza mwanzo mpya katika taifa la Tanzania, na wewe utashuhudia kwa jina la Yesu.
So from August, there's going to happen a strange event that shall help the Lord to declare a new beginning in this nation of Tanzania. And you shall witness in the name of Jesus.
Kwa hiyo panakwenda kutokea matukio na yatalenga kuleta ukamilifu wa yote yaliyoanza
So those events are going to happen, and they shall focus to bring the completion and the fulfillment of everything that has started in the nation of Tanzania.
katika nchi ya Tanzania, na mengi yatakuwa ni mema na zaidi ya hayo yatakuwa ni mabaya pia.
And a lot shall be good, and above that, many shall be worse on August.
Mwezi wa 8, na aliye nyuma ya hayo mabaya pia ni Mungu.
And the one who is behind this is God.
Ataruhusu ili kuweza kutengeneza anachokitaka ndani ya taifa hili.
He will allow so that he can create what he wants in the nation of Tanzania.
Na tarehe hizo ni hizi zifuatazo: tarehe 3 mwezi wa 8,
And those dates are the 3rd of August,
tarehe 7 mwezi wa 8 na tarehe 28 mwezi wa 8.
the 7th of August, and the 28th of August.
Na baada ya hapo itaendelea,
And after that, it shall went on, and it shall went on, and it shall went on again.
itaendelea, itaendelea. So akaniambia kwamba toa tahadhari
Then he told me that give a warning
kwa watu ambao wana nafasi ndani ya serikali, wengine hatima zao bado nazihitaji mbele ya safari, ukawaambie wawe makini kwa sababu ya hiki ambacho nakuonyesha.
to the people that have power in the government, some their destiny, I still need them in the journey. Tell them to be very careful because of this that I'm showing you.
So mara nikaona mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa 5,
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the 5 chairs, a great person that if he or she dies,
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
the nations will
So akaniambia Nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali, ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate that person that I still have a destiny with him.
ambaye bado na hatima naye. Na hicho ni kitu ambacho
And that is the thing that
usipokitangaza kitakwenda kutokea.
if you do not declare, it is going to happen.
Bwana atusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord help us in the name of Jesus.
Bwana atupe neema katika jina la Yesu.
May the Lord give us grace in the name of Jesus.
Akaniambia jambo la pili, tahadhari, nenda ukapige kelele kwa vyombo vyote vya dola,
Then he told me the second thing as a warning, go and scream and shout to all the authorities.
wakasimame katika haki ya Mungu,
Let them stand on the justice of God, justice of God.
wakampe haki anayestahili haki,
Let them give justice to he who deserves justice.
wasimuondoe aliye na haki,
Let them not remove he who does not have the justice.
wakaseme ukweli kwa gharama yoyote,
Let them speak truth at any cost,
bila kujalisha mazingira, changamoto wala jambo lolote, maana watashawishika kuweza kutumika
without fearing the situations or the challenge or anything, because they will be influenced to be used to remove the justice that I seek in this nation.
kuweza kuiondoa hii haki ninayoitafuta ndani ya taifa hili. Kumbuka hawa wajumbe wawili nilisema walikuwa na bendera nyeupe sana, na wakasema mimi ni haki ninayetumia katika uwepo wa Mungu
Remember these two messengers that I've spoken? They had a white flag and they said, I am justice, that I am being used upon the presence of God and here on earth.
na hapa duniani. Na hiki kitu utakapokisikia, Bwana kusaidia kuweza kufanyia kazi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
And this thing, when you hear, may the Lord help you to walk on it in the name of Jesus Christ and by the blood of Jesus.
Bwana akusaidie.
May the Lord help you.
Napoongea baadhi ya vitu hivi, vingine vinaweza kuwa vikubwa sana kuvisikia, kuna mambo unaweza usielewe, lakini at least utakapoweza kumwamini Mungu,
As I'm speaking about some of these things, some may be great for you to hear. There are things you might not understand. But at least if you can understand the Lord
ukachagua nafasi ya kumtafuta Mungu,
and choose a position to seek the Lord,
ukauliza hata viongozi wako wa kiroho, wanaweza kukwambia kile ambacho kinakwenda kutokea katika jina la Yesu Kristo.
or even ask your spiritual leaders, they can tell you what is going to happen in the name of Jesus Christ.
Now, jambo jingine,
Another thing,
napoongea mambo haya, 100% ya unabii huu ni Mungu amechukia.
as I am speaking these things, 100% of this prophecy, it is God is hating.
Na hapa najikaza kukwambia, lakini I wish kama ungepata hiyo feeling
I wish for you to have this feeling
ambayo nilikuwa naisikia by the time naona mambo haya.
that I was feeling by the time that I was having this vision.
Mungu ana hasira sana, ana hasira sana, na sijui nini kitatokea.
God is so angry. He is so angry. And I do not know what will happen.
Kwa sehemu nimekujulisha wewe uliye na nafasi mahali popote, fanya kwa kutetemeka, maana hii ni nafasi ambayo Mungu amekupa.
By part I have shown you, those that have power, do it with fear, because this is the chance and the position the Lord has given you.
So Bwana akawa amesema na mimi jambo hili kwa habari ya taifa hili la Tanzania.
So the Lord spoke to me this concerning the nation of Tanzania.
Akasema hili ni taifa langu, kabla mtu yeyote hajapata nafasi yoyote
And he said, this is my nation. Before anybody that has any kind of power or position
ya uongozi katika taifa hili, mimi Mungu nimewahi kutawala dunia nzima.
in the leadership in this nation, I, God, I ruled the whole world.
Akanambia kawaulize viongozi na wakumbushe pia ni kwa nini huwa wanatumia Biblia kuapa,
He told me that go and ask the leaders and remind them as to why they're using the Bibles to swear,
ni kwa nini hutumia vitabu vya imani zao kuapa,
why they're using the spiritual book to take an oath,
na ni kwa nini hutaja jina la Mungu kabla hawajakalia kiti.
and why do they mention the name of God before sitting on their position.
Akanambia iko tofauti kubwa kati ya kiti na mpanda kiti.
There is a difference between the chair and he who sits upon the chair.
Akanambia wengi hawajui kwa nini wanaapa wakiwa wameshika vitabu vyao vya imani wakimtaja Mungu anayemwamini.
Many do not understand why they are taking an oath using the spiritual books, declaring the Lord that they believe.
Mungu ndiye anayemiliki kiti,
God is the one who has dominion over this chair.
lakini anayekuja kukalia kiti anaweza akapigana Mungu aliye juu ya kiti,
But he who comes to sit upon the chair, he can fight with the God that is upon this chair, because he is the one who can allow or eliminate the one who comes and sits upon this chair.
maana yeye ndiye anayeweza kumruhusu au asimruhusu huyu anayekuja kukaa juu ya kiti. Wanawaza mambo mengi ya kukalia kiti, lakini shauri langu litakwenda kutendeka.
They think a lot of things concerning sitting upon this chair, but my counsel is going to be done.
Ninakwenda kubadilisha mfumo wote na kwenda kutia muhuri ambao watu wataukumbuka katika taifa la Tanzania.
I am going to change the system. I am going to put a seal that people shall remember in the nation of Tanzania.
Na Bwana kwenda kuandika jina lake
And the Lord is going to write his name
katika yule atakayemridhia,
to that person he shall be pleased with.
ili watu waweze kufahamu kile ambacho ninakihitaji.
So for the people to understand what I need.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nikuombe wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye ni Muislamu, ninaamini kuna imani uko nayo na umekuwa ukiona mara nyingi viongozi wanaapa wakiwa wameshika misahafu ya Biblia, aidha Korani au vitabu vyao vya imani ya dini.
Let me ask you if you're a Christian, those that are Muslim, I know you have a faith and you have seen a lot of leaders. They are taking off using, they're using Quran or their spiritual books.
Na hiyo ni kuonyesha kwamba kuna kitu zaidi ya mamlaka yao walionayo ambacho kinafanya kazi katika kiti wanachokifuata.
That is to show that there is something beyond the power or authority that they have that works to the positions that they're after.
Na kwa sababu ya muda huu nitaendelea na nabii mwingine siku ya Jumapili, Bwana akinipa neema.
And because of this time, I shall continue with another prophecy on Sunday when the Lord gives me the grace.
Lakini kwa usiku wa leo ya tafakari ya mambo,
But for tonight, meditate and think upon these things and begin to pray for them, because there is something that is going to happen from August.
anza kuyaombea, kwa sababu liko jambo linakwenda kutokea kuanzia mwezi wa 8, na Mungu anaikumbuka nchi ya Tanzania.
And God, He remembers the country of Tanzania.
Wale wanaoweza kusimama kusema ya kwamba Mungu ameacha Tanzania,
Those that say the Lord have forsaken Tanzania, tell them the Lord will never forsake Tanzania.
niwaambie tu kwamba Mungu hawezi kuiacha Tanzania. Tanzania itakuwa salama kwa jina la Yesu.
Tanzania shall be safe in the name of Jesus.
Salama kabisa.
Totally safe.
Mungu anakwenda kuiokoa nchi ya Tanzania.
The Lord is going to deliver the country of Tanzania.
Whether with you or without you,
Wewe au bila wewe,
God will save this nation.
Mungu ataiokoa hii nchi.
Mungu hahitaji kusaidiwa.
The Lord doesn't need any help.
Mungu anajitetea mwenyewe.
He defends himself.
Anaitwa Mungu wa vita.
He is called the Lord of hosts.
Yeye hupigana hata bila silaha, lakini atawalinda wa Tanzania.
He fights even without weapons. And he shall protect the Tanzanians, even the nations
Hata mataifa nje ambao wanadhani ya kwamba hatuko salama, Mungu yupo ndani ya taifa hili.
that think that we're not safe. The Lord is in this country.
Bwana akubariki sana unaposimama kuombea nchi ya Tanzania.
May the Lord bless you as you're standing and to pray for this nation.
Omba pamoja na mimi usiku wa leo kama unaamini.
Pray with me tonight if you believe.
Nataka uweze kuomba pamoja na mimi.
I want you to pray with me.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama kama Watanzania ambao tunakuamini wewe, kila mmoja kwa imani yake.
Father, in the name of Jesus Christ, we are standing as Tanzanians that we believe in you. Everybody on their own faith.
Wako Waislamu, wako Watanzania, wako Wakristo, wako Mabudha na ziko dini nyingine nyingi sana, lakini dini zetu haziwezi kutugawanya.
There are Muslims, there are Christians, there are Buddhists, and there's a lot of denominations. But our religion cannot separate us.
Sisi ni Watanzania.
We are all Tanzanians.
Sante kwa sababu ya nafasi ulioweza kutupa ndani ya taifa hili.
Thank you because of the position that you have given us in the nation of Tanzania.
Ninaomba kila mmoja aliyesikia habari hii, akiwa ni kiongozi na akawa na mchango wowote katika vikao vya maamuzi, mkumbushe kwamba hakuwahi kujiumba yeye.
I pray for he who that have heard this news, if they are leaders and they have any contribution to the meetings that decides upon this nation, remind them they did not create themselves.
Mkumbushe kwamba ni wewe uliyemuumba.
Remind them that it is you who created them.
Mkumbushe kwamba pumzi ya uhai alionayo wewe unaweza ukaichukua muda wowote.
Remind them that breath that they have, it is you who can take it any time.
Mkumbushe kwamba hapaswi kujisahau, akadhani ya kwamba alijileta duniani mwenyewe, akadhani ya kwamba yeye pekee ndiye aliye bora.
Remind them that they're not supposed to forget, thinking that they've brought themselves here, thinking that only them they are good.
Asimame kuweza kukumbuka matakwa ya wengine pia,
Let him or her to stand upon the needs of others in the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya ubinafsi, roho ya kuangamiza wengine, roho ya kujitakia mambo binafsi isiwe ndani yake kwa jina la Yesu.
Every spirit of selfishness, spirit of destruction, spirit of self-benefit, let it not be in him in the name of Jesus.
Tunaombea Watanzania wote, tunaombea viongozi wa serikali wote, mamlaka zote, vyombo vya dola, ukawalinde, ukawape nafasi mpya ndani ya moyo wa nchi hii, katika jina la Yesu Kristo, amen.
We are praying for all Tanzanians. We are praying for all the political leaders and all the authorities. The authorities, protect them, give them the new position in the heart of this nation. In the name of Jesus Christ. Amen.
So Bwana kubariki sana kwa kuweza kutoa muda wako mfupi kuweza kunisikiliza.
May the Lord bless you for your time to listen to me.
Share habari hizi na watu wengine, waambie wasiwahi kuombea Tanzania,
Share this news with everybody. Tell them to stand and pray for Tanzania.
na usisikilize habari za watu
Do not listen to the news of people that desire
wanaoweza kutamani kukuondoa wewe ambaye unaamini katika Mungu
to mislead you, the one that you believe in God,
uweze kuakti kwa namna vingine.
to act differently.
Shalom, shalom.
Shalom.